Okay, sawa. Unatamani kucheza na mchezaji gani anayetoka katika vilabu viwili vikubwa hasa hasa Simba na ya vitatu Simba, Yanga, Azam?
Mimi natamani sana kucheza na Faisal.
Faisal Salum Kutoka Azam.
Sana Faisal.
Kumbe nisingetaja Azam hapa, Faisal ningekuwa nimekubana.
Kutoka Azam. Kabisa, na ningekwambia pia.
Eh, eh.
Nisingeficha kwa sababu ni mtu ambaye mimi natamani kucheza na Faisal siku zote.
Ndio. Mm. Kwa nini Faisal?
Toka kabla hata sichezi Premier League mpaka nacheza sasa hivi Premier League.
Okay. Mm.
Natamani kucheza na Faisal kabisa.
Mm. Kwa nini Faisal? Kuna namna anakuvutia?
Sana.
Mm.
Ni mchezaji ambaye ana pasi yake ni pasi ambayo hata ukija kupata ukiwa umefumba macho una uwezo kufunga goli.
Mm. Hata?
Ukiwa umefumba macho unaweza kufunga goli.
Mm.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ana accuracy pass wakati wote.
Mm. Mm.
Ukizungumzia hata ile mechi ambapo anamuassist Zidane Sereri, ni umbali mrefu sana ambapo hakuna mtu aliyetegemea ile pasi itafika pale kwa wakati.
Mm. Kabisa. Mm.
Umeona?
Mm.
So mimi ni mtu wa kukimbia, ni mtu wa spidi.
Mm. Kabisa.
So nikipata mtu ambaye anauelekeza mpira upande ninapokwenda, ni rahisi mimi kufanya kile ambacho yeye alitarajia na mimi kile ambacho nataka kukifanya.
Mm. Kwa hiyo ikatokea combination imetiki ya Bwana Faisal na Beno Ngasa, Watanzania wategemee makubwa sana.
Sidhani kama atakuwa alishawahi kuonekana hayo mambo.
Eh?
Kwa hiyo sidhani kama hayo mambo atakuwa alishawahi kuonekana.
Mm. Itakuwa ni makubwa mno.
Tegemea makubwa sana kwa sababu na wish sana siku Mungu ajalie nije nicheze naye na niweze kufanya vile vitu ambavyo viko ndani ya moyo wangu.
Mm. Mm. Mm.
Yes.
Ndio.